Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sasa nijirekodi nisikie kama niko na sauti. Mambo sawa sawa. Nikata. Kwa nini? Nimeanza nikiwa hai?
Nimemix kwa sauti.
Haya. Niambie action. Nitacheka. Haya. And action. Wacha nijiambie kwanza. Haya. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Haya, ambua sikie venye nilikuwa ninaiba, nimejirecord and action.
Niambie action.
Haya.
Nitacheka. Haya, and action. Wacha nijiambie kwanza.
Acha nitoe Bluetooth.
Sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Haya.
Nimejirecord. Umeni nice. Watu wangu, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Njau wa Qatar, nimekuja hapa niwabatie story kabambe. Twende kazi. Yaani unipei samaki? Hapana, ni jokes. Kai, oh, unajua niko live. Simu imekuja live, sikuwa nimeona. Oh, sawa. Introduction iko vipi? Iko sawa. Sisi zingine huwa unachoma haki, saa zingine huwa unachoma haki. Sikuwa nimejua niko live. Oh yeah. Haya, mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa Njau wa Qatar. Sasa wacha niwaambie kitu moja. Hii ni quick quick video tukiendaga. Nimekuwa serious. Watu waache kucheka. Unajua watu wanachekaga tu. Kuna job sahii nimeweka posta mbili za job. Hii job yenye niliwaambia coming soon iko. Hii job ingine nilikuwa nimewaambia zote ziko. Lakini hizo job wacha nichukue tuziweke hapa kando niwaambie kuhusu. Kuna job nilikuwa nimewatuma kwa Meri. Na kuna job ingine nilikuwa nimetumana huku. Kuna na nilikuwa nimewapea. We uko Kenya, kuna kitu ya maana sana unakosa. Unakosa passport. Hiyo huwezi travel bila passport. Lazima ukuwe na good conduct. Sasa things have changed. Sababu mtu anakuwa mkora na huko anaanza kupiga watu geta, alafu anaona wacha nipotelee Qatar, wacha nipotelee Saudi Arabia, wacha nipotelee wapi. Now things have changed, lazima ukuwe na good conduct. Kwa hivyo kitu ya kwanza, na ndivyo maana mnaona process imeanza kukua kubwa ukienda kwa Meri, kwa sababu unatakikana ukuwe na good conduct, passport. Za zingine mtu anaenda kutafuta job hana passport. Kwa hivyo kama unataka hii job, kwa sababu sitaki tusubuane, hii job inakuja na mimi nitawatuma mahali, nitawatuma hata si kwa Meri, mahali nitawatuma. Hii job ni free, na kuna ingine, kuna job ya free na kuna ingine mnalipa. Hii ni ya men, women, everybody. Hii ya free kwa Saudi, hii ya kampuni. Sasa ile kitu nataka wewe uende ufanye, kitu ya kwanza nitawapee muende mchukue good conduct na passport. Na bila good conduct hakuna kutravel, utatravel, tusidanganyane. Na sijui kama sauti yangu iko poa, mnanisikia? Tafadhali mimi najua nitawatuma very soon mahali Nairobi. Na job mtaenda, hiyo ni sure bet, mtaenda tu. Ukienda ukuwe na good conduct na ukuwe na passport, alafu ufanye medical ukuwe poa, wewe ni visa ratur, visa, visa, visa. Kwa hivyo tafadhali Mkenya mwenzangu, mimi mjue mimi naabiaga ile kitu najua ni ya maana na kitu ya kusaidiana. Sisi lazima tusaidiane.
Mimi ni Mkenya ambaye nataka kusaidiana na watu wengi, na mimi nimekuja kukuambia ukuwe na passport na ukuwe na good conduct. Hiyo ndio ile kitu itakuokolea kabisa saa hii. Enda uchukue hiyo kitu, enda upange line ya passport, enda upange line ya good conduct, ukuwe na hizo vitu. Ukishakuwa na hizo vitu, hata kwanza kujeni sasa, ukikuwa na good conduct na passport, chukua namba yangu saa hii unitumie message, ama mgoje niwafungulie group. Kama na unajua kuna watu wengi ninafungua group wanakuja na wako huku Qatar, wako Saudi Arabia. Kama unajua uko majuu, usikuje kwa hiyo group. Hiyo ni ya group mwenye ako Kenya. Ili msijae group, mnajaa kwa group na nyinyi hamuko Kenya, mnajaa kwa group na mko huku. Nataka kutengeneza, nikitengeneza group hii si ya group ya nini, ya watu wenye wako huku majuu. Hiyo ni ya mtu mwenye ako Kenya. Tafadhali, na hata najua kuna mtu ako huku majuu anatumia namba ya Kenya bado, lakini kwa sababu sitakujua, lakini Mungu atakuona. Mungu atakuona kwa sababu hii wewe unakuja hapa tu kujaza. Although kuna wengine wanataka kusaidia na familia yao, wanawapigia simu, it is okay. Sasa sijui hata nimesema aje, si ni kweli? Kuna mtu anaweza kuwa kwa huku, hapo sikuwa nime make sense.
Alafu waambie kuna hiyo application ya nini, si lazima uende kupanga line. Kuna ya good conduct. You can do it online, eh.
Ni ya online.
Sasa wewe ni kuitwa tu, nini yako iko ready, then you go for application.
Mnaenda cyber.
Or they can even send you money.
Na nimesahau ile kitu nimeambiwa wajaze. Nimesahau, nimeambiwa ukienda cyber, ukienda nimeambiwa NGO ama nimeambiwa angoa, nimesahau. Nitawakumbusha. Mkienda ukitaka nini good conduct ku apply siku hizi ni online. Unaenda cyber. Enda cyber, enda uapply. Hiyo ukifika kwa cyber, mtu wa cyber anajua. Si ati ni uamke uende Kiambu, hapana. Hata passport mpya, passport kama hauna, kila kitu ni cyber saa hii. Enda cyber, enda na, kwa sababu unajua nikikwambia uenda kwa agent, unajua kuna watu hawajui. Nikikwambia uenda kwa agent ama kwa mtu fulani atakusaidia na passport, lazima utamchotea ka kitu. Lakini ukijipeleka wewe mwenyewe, enda cyber, enda ujaze hiyo form, kila kitu, utapeleka tu Nyayo House upigwe kapicha. Kama ni good conduct, kuna mahali utaenda, mtu wa cyber atakuelezea hizo vitu zote unajaza cyber. Enda cyber, jaza good conduct, enda cyber. Kama huna passport, chukua passport. Kwa sababu hii job kuna watu tena niliwaambia watume CV. Mtu namwambia atume CV, anatuma CV lakini hana passport. Passport ni traveling passport document. Sijui mnakuaga na passport gani? Na nilisema mkaona kama ni jokes. Nikikwambia utume passport, sikwambii unitumie hii passport. Sasa karibu niwatolee passport ya bibi yangu, lakini si ni mrembo. Bibi yangu ni mrembo. Sitaki ka passport kama haka. Hii wallet yangu imezeeka.
Mwambie hutaki photo passport.
Sitaki hii photo passport. Sasa hii si mtu mwenye ako Kenya, si hii photo passport, ni traveling passport. Hiyo ukiwe nayo, enda usaiba uende uapply na una good conduct. Sasa hii hakuna kuenda bila good conduct. Hiyo tuambiane ukweli, na hiyo ni kitu ili change, kwa sababu kuna watu wamefanya maovu, wakiona tu wanataka kupelekwa rehab, wanakuja huku abroad. Sasa unaendelea tu na kuwa muovu. And that's why good conduct inahitajika sana sana. Enda cyber, jaza good conduct, job ziko mingi za free. Mlikuwa mnasema tulete job za free, Jawa Qatar, job za free ziko, hiyo ni sure bet, hamtateseka na pesa iko. Alafu natakaga muwe mkiangalia mpelekane na system. Kama saa hii mimi najua kuna nini ilikuja Saudi Arabia, mshahara ya watu wa Saudi Arabia imeongezewa. Si kama ile mlikuwa mnaenda na 1000 ama mnaenda na 900. Saa hii ni fixed price, imesainiwa mpaka na Minister of Labor, kila kitu. Pesa ya mshahara ilianzia January 2019, lakini hamjui. Niliwaambia mjue haki zenu, lakini watu wengi hawataki kujua. Now things have changed. In Saudi, mtu mwenye atakuwa akipata pesa niliona ni 40,000. Imagine. Sasa mimi nawaambia pesa iko. Mwarabu hawezi sota. Mwarabu ako na pesa mingi. A lot of money, and we need this money. Mkuje, and then mchukue good conduct, enda uchukue passport. Kuwa nini, mwili yako haina si corona.
Huna virusi.
Haina virusi vya ukimwi, huna magonjwa tofauti tofauti. Magonjwa, ugonjwa unajua si kujitakia, lakini usienda kuchukua passport ukiwa unajua ati I am positive.
Hapana, huku ukuji kwa daktari, huku unakuja kazi. And my friend, hii job labda nitaitangaza hii wiki mahali mtaenda. Na ninajua hii huko kutapaga line. Alafu kuna kitu nataka kuambia. And I'm very sorry to say this, but I have to tell you. Mimi Njau wa Qatar, I don't have a favor to an individual person. Eti ukuje ujiambie wacha nimkute kwa inbox ama nimkute kwa WhatsApp udhani nitakufanyia favor. Mimi sinaga hiyo favor. I do my things in front of this camera ili kila mtu mwenye ako na haja anaenda mahali natumana ama namna gani bro yangu. Kwa sababu siwezi kama saa hii mko 200 people.
Kujituma.
Imagine 200 people everybody coming to my nini. Usidhani ni wewe peke yako utakuja kuniambia nifanyie favor. Ni almost 300 people wanakuja wananiambia nifanyie hii favor. Kuchat nitakuchat lakini siwezi kufanyia favor. Mimi favor nafanyiaga hapa kwa Facebook Live, YouTube utapata hapo ndio wewe ni uwe tu unategea na usikize, usigoje.
Wahit sufu. Who's call?
Unajua kuna watu wanachukuaga tu nini zile nini ma keyword peke yake, lakini hutaki kusikiza story. Sikiza story, enda kama nimekwambia enda, nimekwambia enda kwa Mary, enda. Nikipeana namba, acha kukuja kuniambia nikutumie namba. Sasa mimi hiyo kazi ndio already nimeifanya. You are making me to repeat myself 1000 million times. Hata kama ni wewe huwezi hiyo kazi. Kwa hivyo usikuje ukidhani mimi nitakufanyia favor. Hapana, akia nani mimi sitakufanyia favor. Hata ukuje na pesa kazi, na mkumbuke the only person in this whole world who is not corrupt is me. Mimi hata ukuje na pesa ngapi unihoge staki. Hata ukuniambia utanichotea ka kitu stakagi, na huaga nakwambia I don't need. Mimi stakagi. Mimi sitaki, mimi nafanyaga kazi yangu na mimi nafanyaga kazi ya Mungu. Kwa hivyo usidhani ati utakuja kunihoga mimi. Mimi sitaki. Hata ukuje ukiwa nani, mimi sitaki pesa yako. Wewe fuata kenye nakwambia, enda usaidikie hapo kama wale wengine. Na mimi wacha niwaambie kwa maisha yangu, mimi sinaga mtu special. Everybody to me is special. Everybody to me is special. So don't think that you are special than others. Iti ukuje kuniambia ati oh, my boyfriend, my girlfriend. Hapana. You are all special. Na kama nyinyi wote ni special, mnadhani nyinyi wote ni tagdin? Kaa tu hapa, fuata strategy na Mungu atakusaidia. Mimi already nimekuambia kenye utafanya. Kama saa hii ni uchukue passport na ukuwe na good conduct na mwili yako ikuwe poa, kwa sababu mimi wewe unajua kuna mtu ataignore hapa, lakini ile siku nitakuja hapa, you never know whether it's tomorrow or nini, nitawapea nini duration tu kidogo tu, mahali najua passport siku hizi inatoka na siku 3, 3 days. Ukienda pale, you know Kenya, mimi si wa hizo jaro za nini, lakini corruption iko hiyo, watu wanapitia mlango ya nyuma. We jipange, enda uchukue hiyo kitu. Jipange sawa sawa, enda uchukue. Chukua passport na good conduct. Kuja kwa namba yangu. Kama uko Kenya, weka ujue kodi ya Qatar inakuaga plus 974. Weka hiyo kodi. Alafu sasa uchukue namba yangu 70 24 19 55. Hiyo ni namba yangu, niambie nimechukua passport na nimechukua. Nikiona watu kama 100 wameniambia hivyo, wako na passport na nini? Passport na passport, hata 100 ni wadogo, kwa sababu hii kazi yenye tunataka kupeleka watu ni more than 1000. Ukiniambia uko na passport na good conduct na mwili yako unajua uko fiti, sasa nitawaambia. Hata mkiniambia kesho ama saa hii nimewapea na nione watu zaidi ya 100 mmeniambia, nitawaambia mahali kazi hiyo sasa mtaenda. Na hiyo ni sure bet. Mtakuwa tu mkiingia kwa ndege mkiendaga, ukuwe na good conduct na ukue kama kuna, unajua kuna watu kwa WhatsApp group yangu tuna discuss sana. Hiyo group yangu ya WhatsApp kuna wenye wali left. Walikuwa wana left, alafu wanaona ni kama wanaimiss, wana enter. Wana left, wanaimiss, wana enter. Sasa venye mimi niliona, oh, wacha niwanyamazie wiki moja, mka left na mimi nikakuja nikai close, nika change link. Sasa mnakuja kutubeg, hatuwabeg. Niliona wacha tubaki watu watano wazuri. Sasa hii tuko group yetu already hata imejaa. Kwa sababu sasa ilienda tena ikajaa, tukaifuga na tukafanya nini, kwa sababu watu hawakuwa patient. Everybody who is patient.
Na hao watu wenye walikuwa wameenda huko leo wakafanya interview, kwa sababu kuna watu walienda wakafanya interview, alafu kwenye interview kuna venye mliambiwa na nimeona mmediscuss hapa kwa WhatsApp. Msijali, msijali, visa zenu zitatoka by Sunday. Sunday, today is Tuesday. By Sunday nyinyi wenye nimeona mmediscuss hapo, visa zenu tumeongea already, nimeambiwa zitatoka on Sunday. Kwa hivyo on Sunday, great news to you everybody mwenye alienda, and God bless you kwa sababu ya kuenda. Wewe utasaidika na utasaidia familia yenu, kwa sababu niliwaambia mkingojea serikali itusaidie akia nani? Na kama mimi siwezi chukua watu watano niwasaidie, hao watano wasaidie watano, wengine watano mtu asaidie wake watano, watano watano wasaidie watano watano hivi. Hiyo ndio ile Kenya tunataka. Na mimi nikikusaidia, mimi sikujagi hapa kusaidia. Na kama mimi ninakuaga na ukabila, ningekuja hapa niongee na lugha ya kwetu ili watu wa kwetu tu wasaidike. Lakini mimi naongeaga na lugha ya taifa, lugha ambayo ni Kenya, ni Kiswahili ambayo kila mtu ataelewa. Hata nikiongea Kiswahili broken, hata mtu wa Tanzania ataelewa. Nikiongea Kiswahili nakaaje, kila mtu ataelewa Kiswahili changu. Ndio maana mimi naongeaga na a very Kiswahili ambayo hakieleweki, eti si zile sanifu. Siwezi kuja kutaja tamithili, lakini nikiongea Kiswahili kama hiki kila mtu anaelewa. Kwa hivyo mtu wangu, na usiboeke kuchoma fare ati unatoka wapi kwenda mimi sitakupeleka mahali ambapo hakuna kibere ama wala nyuma. Kwa hivyo watu wangu, all the best. Mchukue passport, mchukue good conduct. Watu wanauliza commission, sijui mnasikiaga mara ngapi. Nimesema kuna job za free na kuna job za free zinatakana watu wengi na mshahara iko poa. Sitawaambia saa hii. Mchukue good conduct na mchukue passport, kwa sababu ninawatuma hamna passport, hamna good conduct. Job za kulipa, ukitaka job ya kulipa wewe kama ya commission ukitaka iko hiyo, hata saa hii naweza kutuma, enda kwa Mary. Hiyo job ya kulipa commission enda kwa Mary, ziko. Na ukienda huko kuwa patient, be patient. Seeking job is a process, my friend. You cannot come to me today, tomorrow I give you visa, and next Friday and next day I give you a ticket. It is not like that. It is a process and we have to follow the procedure because this is a traveling thing. Hutoki Nairobi uende Nakuru. No, you are leaving your country, you go another country. Zile step zinakuaga hapo ili wewe upite kwa hizo country zingine. It is not a joke. We don't want human trafficking. We need a good and clear process. The place wenye utaenda utakuwa comfortable and your working place will be comfortable. So my friend, don't be in a hurry. Kuwa mtu mpole na kuwa mtu wa kuunderstand. And the most and very important thing, be a prayerful person, kwa sababu kuna kitu watu wanasahauligi Mungu. The second thing, it is not everybody you tell your plans. Ati nikikwambia ulienda ukasaini good conduct au ulienda ukasaini nini offer letter, unashinda ukiambia watu wa kijiji chenu, unaambia watu wote. Nobody you tell your plans. Nyamaza nayo, nyamaza nayo, wacha watu wasikie ulienda, kwa sababu kuna watu wengine hawakutakiagi mazuri, na mtu kama hakutakii mazuri utakuwaga ukisema oh, hata hiyo job ya Njau wa Qatar, lakini shida si mimi, shida ni wewe, kwa sababu una shida ukitangaza. Ukifika anza sasa kutangaza, ingia Facebook live, wacha watu wajue umebarikiwa, wacha watu wajue umebarikiwa, lakini usianze kutangaza baraka zako kama haujaziona. Nobody, not everybody who wish you well in this life. Na wengine wanataipigi tu rest in peace, lakini kwa maisha ni mkikaa duniani hakuwa anakupenda. Kwa hivyo mkuwe wapole na mkuwe watulivu. Hapo vipi? Hapo sawa. God bless you so much. Mimi ninawapenda na msidhani ati mimi sijuagi sipendwi na watu wote. Na kuna kwanza wacha niwaambie kama kuna watu wanakuwaga na wivu na mimi ni wanaume. Wanaume wengi wanakuwaga na wivu, but I don't care. Kuna watu wengine wanashidaga wanaweza kuwa kama mimi. You cannot be like me, even me I cannot be like you. This life we have to be who we are. Are we together? Are we together? God bless you and I have gone. Enda uchukue passport, uchukue good conduct, job zitakuja.
Mwenye hataki akwende kwao, mwenye anataka tuko pamoja.
Mwenye ako nayo already.
Unajua mimi niko kazi, sibembelezi mtu.
Mwenye ako nayo already.
Mwenye ako nayo already kuja kwa inbox yangu, kwa WhatsApp yangu +974 724 1955. Niambie uko na hizo vitu and things will be well and God bless you. So remember, not everybody who like you, not everybody who love your success. Ukiambia watu shida, kama mimi before nikuja huku nilikuwaga na shida, naambia watu niko karibu kwenda, niko karibu kwenda. One day, one great man, a very best friend of mine, akakuja akaniambia, if you know you have something in front of you, stop keep on telling people because nobody is happy with your success. Kama unajua uko na hiyo mipangilio, nyamaza nayo, but the final day ya kuenda, enda tu na huta. I tell you the truth in the front of this camera. That is what I did. One day the process started again. After all those waiting years, I didn't tell anybody, even he himself. Hata yeye sikumwambia nimeanza hiyo process. Nilienda mpaka nikahama Nairobi hiyo siku ya kuenda, nikaenda nikafika, venye nilifika Gulf, yeye ndiye alikuwaga wa kwanza kupigia simu, nikamwambia, my friend, my best friend, the way you told me it, now it is a successful journey. Already me niko Qatar. That was 2015. So me, I have experience. Now we are in 2021. You can count how many years I have been here. So nikikwambia kitu nakwambia, najua kuna watu wengine, kila mtu ako na uzee yake. Najua kuna watu wengine walikuja kitambo na kitambo. Kila mtu ako na uzee yake mahali yako. So mi nikikwambia kitu ujue nakwambiaga ile kitu najua. Nikikwambia wacha kupita hii side, ninakwambia. Nikikwambia msichana wacha kubishana na bosi wako kwa sababu ya hivi, ninajuaga, kwa sababu I have seen a lot of these people suffering. But when they come to me, we talk and I tell them what you supposed to do. Hata mimi nilikuwaga na watu wa kuniambia na nikiasikia.
Emery Luiz amepewa red card.
God bless you so much. We love you so much.
Penalty mko nayo wamepata?
Na ninawapenda sana sana sana. Good night.
Ni penalty ama foul?
Na uchukue passport na ukuwe na good
Ya, anaenda kuangalia.
Ni penalty.
conduct na job itakuwa.
Penalty already, eh?
Na msisikizage, sio watu wote wanaweza kupenda.
Penalty already.
Kwa hivyo usijali ukiona hupendwi, usiwahi jali, sababu ustahili mapenzi ya mtu, unastahili tu mapenzi ya Mungu.
Penalty ya red.
Amegonga last man.
Keep your secret and let the secret be with you. Usishinde ukitangaza mpaka ukiona nini unaweka kwa social media, na hata bado ni usaini offer letter. Ngojea process iende na Mungu atakubariki sana, sababu si watu wote wanakupenda, hiyo ujue.
Kama umekuja kwa kamera celebrate.
Age limit ni 34 years. Kuna ya 34 years kwenda chini na kuna ingine ya 43 years kurudi chini. Zote nitawaambia, msijali, I got you my people and I love you so much. Na kama umejoin hii video saa hii, usijali ati hukuanza na mimi, utaipata kwa YouTube.
Si maybe Luiz amegongwa kutoka nyuma.
YouTube itakuwa hapo ili usikize hizo details zote. So tupelekane sisi wote pamoja. Mimi
49 minutes. Na dakika 2 zilizosalia.
hivyo nimewaambia, sifanyiagi mtu favor na wafanyiaga wote favor, kwa sababu pia mimi nilifanyiwa favor.
Zilikuwa zimeongezwa dakika
Kwa hivyo usikuje ukidhani utani hack, kunaitwa kuhaka. You cannot corrupt me. No, because I want to deal with everyone. Na hiyo ndio kazi mzuri. Hiyo mlango ya nyuma hiyo tuachie siasa, wanasiasa. Lakini mambo straight, sisi ni wana wa Mungu. Let us work together and this journey we will. Na hata kama mimi nasemaga hivi, hata kama hatutasaidia watu 2000, tusaidie watu wawili, hiyo ndio blessing yenye tunataka. Hiyo ndio ile blessing tunataka. So far so good. Watu wengi wamekuja and I am very happy for that. Na mtu mwenye amekuja, kama umenipatia kitu, ukuja uambie watu ushainipatia kitu, kwa sababu mimi sidanganyagi na sitakagi. Bora tu yani ni wewe tu usikie tu, lakini sitakwambia. Mimi siwezi kuja nikwambie unajua mimi kwanza sitakai kusema nilisaidia mtu. Mimi hapana. Hata watu wengi wenye wananipigiaga simu wananiambia asante sana, mimi hata sikumbukagi. Hapana, mimi sitakagi hiyo kazi. Wacha tu wewe ukiona nilifanya vizuri, afadhali na usinipigie simu kuniuliza, afadhali unitumie nizione, lakini ukinipigia simu nitakwambia usitume. Kwa hivyo mimi sinaga hiyo roho ya nini. God bless you so much.
Ninawapenda. My number ni typini kwa YouTube. YouTube yangu ni Njau wa Qatar, enda usubscribe. Namba yangu huaga hapo daily, every time nikicomment kwa nini lazima upate namba yangu hapo.
Sasa kilichapa hiyo ball
Bana, ilikuwa ball safi.
So thank you so much. God you so much. God love you so much. God bless you. Have a lovely night. And tutaongea na tutazidi kuongea, and I will be back soon in this week. Sasa niwaambie mahali mtaenda hizo job, lakini please make sure hata kama huna nini, anza hiyo process ya passport, unaenda cyber na hiyo mambo ya good conduct. Thank you so much. I love you.